Kamishina mkuu wa chama cha Skauti Tanzania, Abdulkarim Shah, amezungumza na vyombo vya habari kuhusu maandalizi ya kuelekea maadhimisho hayo.
Kwa kuwa na miaka 100, eneo lile ambalo linatimiza miaka 100, basi shughuli ile anakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo anakuwa mwenyewe, kwa sababu yeye kama mlezi na yeye ndo anapata fursa ya kukaribisha waheshimiwa marais, marafiki wote ambao yeye ataona inafaa au wale watakaokuwa nafasi ya kuweza kualika basi watakuja. Na hii inatokana na labda na sisi mwaka 2015 tulialikwa katika miaka 100 ya uskauti Uganda.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuirejesha vuguvugu la skauti nchini ambalo limeonekana kupoteza mvuto, sanjari na kuwataka wakurugenzi na walimu wa shule kote nchini kuhimiza uwepo wa skauti.
Maadhimisho haya kurejesha vuguvugu la uskauti nchini moja, lakini vile vile kuendana na maadili yale ambayo yanaelekezwa katika mambo ya uskauti. Hivyo mimi nitawaomba tu makatibu tawala, wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali, wakuu wa shule, wakuu wa vyuo kuhakikisha kwamba swala la uskauti sasa linarudi shuleni ili kufanikisha malengo hayo ambayo nimeyasema ya kujenga ukakamavu, kuleta maadili, kujenga maadili na kuwafanya vijana wetu wawe tayari muda wote kupambana na mazingira yao.
Chama hicho cha skauti kinahitaji jumla shilingi milioni 800 ili kufanikisha shughuli hiyo, huku wadau mbalimbali na wananchi wakiombwa kushiriki katika mchango. Chama cha Skauti kwa Tanzania kilianzishwa mwaka 1917 na baadaye kujiunga na chama cha Skauti cha Dunia mwaka 1963. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.